Ya endelea kusubscribe Nyayo TV ili wa kwanza kupata habari kamili. Kocha msaidizi Kaze wa Young Africa amezungumzia mchezo utaopigwa siku ya kesho kati ya Yanga pamoja na Azam. So Kaze kazungumza vitu vingi kuelekea mchezo ambao utaochezwa siku ya kesho, na ameongea vitu vingi sana na amesema kwamba mchezo utakuwa mgumu, wanawaheshimu Azam, pia wanawajua wakoje, na ameahidi kwamba pointi tatu watazichukua mbele ya Azam. So endelea kusikiliza Kaze alichozungumza.
Tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kama tunatumia vizuri uwanja wa nyumbani na tunatumia vizuri fasi ya kesho kwa kusema tupate pointi 3 na tuangalie kwenye mechi za kufuata. Kweli kama una matokeo mazuri inakuwa rahisi kufikisha ujumbe juu, watu wote wanapokea kwa moyo, watu wote wanapokea ile confidence yenye imeshakuwa kwenye timu, kwenye wachezaji, kwenye mashabiki, lakini hiyo haimaanishi kama inakupa urahisi wa kuingia kwenye mchezo wowote, hasa wa kesho, wenye tunajua kama utakuwa mchezo mgumu sana na lakini hiyo yote tunajua kama ligi ina ushindani mkubwa, na hiyo yote tunapaswa kuheshimu timu yote tunaenda kucheza nayo. Lakini na sisi tuko Young Africans, tuko timu kubwa na tunapaswa kuonesha uwanjani kama tuko timu imara. Ni kweli wametufunga mechi ya marudiano, lakini na sisi tumewafunga mechi ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo sisi tumebadilika sana, wao wamebadilika sana pia. Sasa itakuwa ni kama mchezo mwenye picha yao ndio itakuonesha picha ya upinzani kwenye ligi jinsi utakuwa juu. Tungekuwa tungali na wachezaji wale wale wala wao ngali na wachezaji wale, kutabiri mechi ya kesho ingekuwa rahisi, lakini kutabiri mechi ya kesho haiko rahisi juu vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi 3, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu.